Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukujuza, kukuangazia pamoja na kukusogezea habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Mwananchi pasipo kulisahau gazeti la Jamhuri, lipo gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Jamvi la Habari, pasipo kulisahau gazeti hili la Habari Leo pamoja na gazeti la Mwanahabari, gazeti la Machinga pasipo kusahau gazeti la Taifa Tanzania pamoja na gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari tunalo pia pasipo kulisahau gazeti la Jamhuri. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia habari ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Mzamiru Yassin pale ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema shida ni Mzamiru Yassin, Robertino mtaja Inonga Simba, huku Julio afichua ukweli katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Mwanaspoti, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika macho yote kwa Msonda Max Skudu akoleza moto kambini, macho yote kwa Msonda pamoja na Max, huku Skudu akoleza moto kambini. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Bangara rudi mzigoni ugenini, huku dili la Digea la Buma na ratiba ya ligi kuu Tanzania bara leo hii Jumamosi, Namungo kushuka dimbani kuweza kukipiga na KMC majira ya saa 1 kamili za usiku, ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na habari nyingine katika gazeti hili ratiba ya EPL leo hii Jumamosi, ambako Manchester United majira ya saa 1:30 za usiku atashuka kuweza kukipiga na kikosi cha Tottenham Hotspur majira ya saa 1:30 za usiku, ni kwamba kwa mchezo huo utaenda kuchezwa. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha Young Africa na mzungumzia yupo Stephane Aziz Ki pamoja na Kennedy Msonda, wachezaji hawa ambao wapo katika uwanja wa mazoezi kujiandaa na mchezo hapo kesho. Na habari hii inasema Gamondi asema anahitaji mabao mengi katika mchuano au mchezo wa kafu hapo kesho. Gamondi afunguka, anahitaji mabao mengi katika mchezo hapo kesho. Kurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku Msonda Mzize watakiwa kuweza kuongoza mashambulizi katika mechi ya kesho dhidi ya Asasi kutokea kule nchini Djibouti. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Simba Sport Club yalitoa pira soka biriani, Simba Sport Club yaliota pira soka biriani. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani. Dazdi Walter aongoza ustafu, Walter atangaza kustafu katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu sio mwingine ni Yannick Bangala Litombo akiwa pale ndani ya kikosi cha Azam FC na tayari amekwisha kuanza Mazoezi kujiweka sawa, lakini pia yupo tayari kuweza kupambania nembo na jezi ya Azam FC. Na habari hii inasema Azam FC waanza mazoezi Addis Ababa. Azam FC waanza mazoezi Addis Ababa, huku Kane adai kutafuta makombe Bayern na Yassine Bounou ajiunga na Saudi Arabia. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dili la Msuva la changanya, wengine wanasema Yanga Afrika, huku wengine wakisema Simba Sport Club. Je, wapi atashuka? Mara baada ya muda mfupi ndiko ambako dili hili la Msuva litaweza kujulikana, ataenda Simba au ataenda Yanga Afrika, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22 wa gazeti hili. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga Sport, na kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wachezaji wa kikosi hiki cha timu ya kutokea kule nchini Zanzibar, na habari hii inasema KMKM yaanza vibaya Afrika, yachapwa goli 2 na St George katika mchezo hapo jana. KMKM yaanza vibaya Afrika, yachapwa goli 2-1 na St George katika mchezo ambao uliweza kuchezeka pale katika uwanja wa Azam Complex. Na mabosi wa Yanga Sport Club wamrudia mkongomani Makabi Lilepo. Mabosi wa Yanga Sport Club wamrudia mkongomani Makabi Lilepo, huku Makala aitaka Pamba ligi kuu, aomba umoja wa wana Mwanza kuweza kuhakikisha kwamba wanaisapoti Pamba. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Wamachinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate, na habari hii inasema Singida yani ng'ara KMKM home hoi Afrika. Singida ya ng'ara KMKM hoi Afrika, huku Singida ikichapa timu ya JKU kutokea pale nchini Zanzibar goli 4-1. Na Robertino Simba tuliweza kumkosa Inonga, ndio maana tuliweza kuruhusu magoli mawili katika mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa Sugar, na habari hii inaandikwa katika ukurasa 6 wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo linaandika Maxima aomba nyota wake aweze kujipime, na habari nyingine katika gazeti hili inasema Halima Kopwa kuwakilisha Miss World India katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Habari Leo, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Djigui Diarra, goalkeeper nambari 1 wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema makocha Simba na Azam Mtibwa wajisalimisha TFF. Makocha wa Simba Sport Club, Azam na Mtibwa wajisalimisha TFF. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Sport Club yaitambia Asas FC, Yanga Sport Club yaitambia Asas FC na waziri Tabia mgeni rasmi katika netball Namungo, huku wanamuziki wanaotaka lugha chafu watakiona Miss Tanzania 2022 kushiriki Miss World katika nchi ya India. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nigeria wajazwa mamilioni huku JKT Queens kuikabili VGH katika ukurasa 7 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa tuweze kuzingatia habari kunako Taifa Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili la Taifa Tanzania kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama, na habari hii inasema mastaa ligi kuu bara wapokonywa tonge mdomoni. Wastaa ligi kuu Tanzania bara wapokonywa tonge mdomoni, huku magwiji wa soka Afrika Kano pamoja na Samuel Eto'o kuweza kucheza mchezo wa hisani Tanzania. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. KMKM yaanza vibaya michuano ya kafu ya kando ya goli 2-1 katika ukurasa wa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Taifa Tanzania linaandika kimataifa mabeki wa mugopa Kibu Denis, huku Neymar afichua siri ya kuweza kujiunga Uarabuni. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Taifa Tanzania, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Jamvi Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi Sport kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Singida Big Stars, na habari hii inasema Singida Fountain Gate yaitandika JKU goli 4-1, huku Himid Mao mabeki hawampendi Kibu Denis. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Jamvi Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha kuna askofu lakini pia yupo Slaa na aliweza kufunguka mengi katika mkutano hapo jana mara baada ya kuweza kuachiwa kwa dhamana kutokea katika sehemu alikoweza kuzuiwa. Na habari hii inasema Slaa siogopi jela, sitishiki. Slaa funguka, siogopi jela na sitishiki. Aeleza uhaini ambao aliweza kutuhumiwa nao, lakini pia afunguka ni kipi ambacho kiliweza kumtia ndani. Asema hajui chochote ambacho kiliweza kumfanya wewe kuwe mahabusu na hajui sababu ya kuweza kuachiwa, lakini pia ameweza kuachiwa kwa dhamana. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Atangaza msimamo mpya Mdude Mambusu nao waachiwa, mashtaka yataendelea tena. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanaolia na kucheka dola ikizidi kuadimika. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chanzo cha ajali Kirikou lori la polisi iliyoua na kujeruhi watu 10. Chanzo cha ajali Kirikou na lori polisi iliyoua na kujeruhi watu 10. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Idadi yaliyosaka tiba ya nguvu za kiume yaongezeka. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uwekezaji bandari, maaskofu Katoliki waweka msimamo. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia kufunga safari mageuzi kwa mashirika. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukileka kando gazeti la Mwananchi, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha baadhi ya viongozi wa Kikatoliki maaskofu, na habari hii inasema sakata la bandari TEC yatoa tamko, askofu Munga asema ni la kinabii, BAKWATA yatoa neno. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ajali ya gari la polisi Kirikou yaua watu 10. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dar es Salaam Mwabukusi watema cheche baada ya kuweza kuachiwa kwa dhamana, huku Gamondi nahitaji mabao mengi katika mchezo wa kafu hapo kesho. Ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ndugu bilionea Msuya angua kilio kotini. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga Sauti ya Nyonga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo, kuna habari ambayo inasema maaskofu watoa msimamo katika swala la wa bandari. Baraza la maaskofu laibuka na hisia kwa waumini maswali 6 kupitia tamko lao yatia kikangoni, huku Fadha Kitima atimkia kisiasa upotoshaji umma wawekezaji wa bandari, huku waumini wasema viongozi wao wanachanganya dini pamoja na siasa, wataka waweze kuacha kuishi kwa matukio kama vyama vya siasa. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiongoza kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika katika Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma jana. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza Kuandikwa kiundani zaidi. Profesa Mkenda aweka wazi matumizi mitaala mipya ya elimu ya awali mpaka vyuo vya walimu, huku TANROADS ya kuleta mapinduzi ya barabara mikoa ya Tanga, Manyara, Dodoma pamoja na Singida. Kurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia kuunguruma Arusha leo, huku Katambi ampa tano Rais Samia kwa kuweza kupunguza wawekezaji tozo za OSHA. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari ambayo inasema TANROADS kuunganisha mikoa minne kwa kiwango cha lami. TANROADS kuweza kuunganisha mikoa minne kwa kiwango cha lami, mkoa wa Tanga, Manyara, Dodoma, Singida, wananchi kwenda kunufaika na mradi wa kilomita 389 wa kiwango cha lami, huku itagusa barabara ya Handeni Kibadenshi, Kijunga Kibaya, Njaro, Obaridi pamoja na Mjiro chini, Dalali Bicha, Chambo Chemba na kwa Mtoro Singida. Katika ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi kuhusu hiyo barabara ya lami ambayo inaenda kuunganisha mikoa ya huko Manyara, Singida pamoja na Dodoma. Habari hiyo imeweza kuandikwa katika ukurasa wa 3. Utayari wa Rais Samia kuweza kununua zao la korosho nchini la muibua diplome, na Dr. Rais Samia ameendelea kuweza kuwathamini wawekezaji kwa kuweza kupunguza tozo za OSHA. Kitambi afunguka. Katika ukurasa wa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Profesa Mkenda atoa uelekeo matumizi mitaala mipya ya elimu awali, msingi, sekondari pamoja na walimu. Ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kunako gazeti la Mwanahabari. Mwanahabari linaandika maswali 6 kuliburuza tamko baraza la maaskofu Katoliki. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku Faza Kitima chafukwa kwa kuweza kushirikiana na vyama vya upinzani kuweza kupinga uwekezaji wa bandari. Ukurasa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiongoza safu ya kikao cha mabaraza ya waziri, na habari hii inasema Rais Samia awakumbuka mama na babalishe. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Slaa na wenzake waachiwa kwa dhamana. Ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kairuki ajivunia kuweza biashara juu akiondoka China. Kairuki ajivunia biashara juu akiondoka China. Katika ukurasa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwongozo uagizaji mafuta kupakia waja, mwongozo wa agizaji mafuta pamoja na kupakia waja, na bilioni 10 kuwezesha vituo vya petroli vijijini. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mchango wa madini wa dhulumu na serikali waongezeka, huku TPA yatuma bilioni 1.46 afya ya elimu. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Gwiji la Habari Tanzania Habari Leo linaandika mzazi aliyemuunguza mtoto jela miaka 5. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema uvutaji shisha janga jipya kwa wajawazito, huku wasomi watoa mwelekeo mpya wa utoaji maoni, na Rais Samia aongoza kikao cha mabaraza la mawaziri. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ajali ya ua watu 10 wakiwemo askari polisi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbaroni kwa kuweza kuua swala 28, mbaroni kwa kuweza kuwaua swala 28, na shahidi adai alikuta mwili wa Aneth Msuya sakafuni Kesi ya dada Msuya katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chatanda wachacha alama ya wananchi mkoa wa Singida. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Rais Samia afunguka kikao kazi cha wenye viti wa bodi. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uhuru kweli daima, sasa tuweze kuzingatia habari kunako gazeti la Taifa Tanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Taifa Tanzania kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya watendaji kazi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mawaziri. Na habari hii inasema sekta ya madini kuhakikisha inafikia asilimia 10 ya pato la taifa, huku Rais Samia aongoza kikao cha mawaziri. Katika ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Teki ya chagua upande suala la bandari, wananchi wasema hawakubaliani na huo hoja, msimamo wa teki si wa wananchi. Katika ukurasa wa 2 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ya kitambi, Rais Samia ameweza kufanya unafuu wa uwekezaji kwenye tozo za OSHA. Ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. REA kusambaza majiko 2000 vijijini na mjini. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mastaa ligi kuu bara wapokonywa tonge mdomoni. Sekta ya madini kuhakikisha kwamba inafikisha asilimia 10 ya pato la taifa. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Taifa Tanzania, sasa tuweze kuzingatia habari kunako gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiongoza kikao katika baraza la mawaziri, na habari hii inasema Samia kunguruma Arusha leo kufungua kikao kazi cha wenyeji wa bodi na wawekezaji wa taasisi ya umma, huku kikao hicho hotuba yenye kuelekeza mwelekeo mpya wa usimamizi wa uendeshaji wa taasisi za umma kwa matokeo chanya katika kukuza uchumi wa nchi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Amtumbua katibu mkuu wizara ya maji. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sekta ya madini kuchangia asilimia 10 ya pato la taifa. Na habari nyingine katika gazeti hili la Jamvi la Habari linaandika kitambi, Rais Samia ameweza kuleta nafuu katika uwekezaji kwenye tozo za OSHA. Samia awateua mastafu Karume na Anna Makinda. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Jamhuri. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamhuri kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya raia na viongozi wa serikali, na habari hii inasema ukabila TFS, ukabila TFS, huku kipato duni cha tesa watoto wenye saratani. Katika ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mauaji Tunduru, mfugaji adaiwa kuweza kuuawa kwa risasi, polisi yakana. Katika ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sababu ya kafu Tanga kumekucha, sahau ya kafu sahau ya Tanga kafu kumeweza kucha, huku wa Tanzania tuheshimu ndege ATCL na Precision Air na Zanzibar ya muungano haishikiki. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Jamhuri linaandika PCCF yatimiza miaka 5 kwa kishindo, NHC dira mpya ya shirika. Katika ukurasa 7 na gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele moja kwa moja, utahakikisha kwamba umekuwa mwanafamilia wa channel hii. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada na kutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.